Hakika bado haujachelewa mwanamichezo mwenzetu, karibu tena hapa hapa Data Sports. Data Sports no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa wakati huu, lakini wacha nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Angel Care Clinic. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatatua changamoto mbalimbali zinazohusu nguvu za kiume, lakini pia uzito uliopitiliza, bila kusahau bwana kitambi pia, changamoto za kitambi pia wanazitatua, lakini wanatibu PID, bawasili, lakini wanatibu pia matatizo kadha wa kadha ikiwemo kisukari, pressure pamoja na magonjwa mengi. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kupata tiba pamoja na ushauri wa kutosha kweli kweli. Yes, mwanamichezo mwenzetu, tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Baada ya timu ya taifa Tanzania bwana kufuzu AFCON 2023, baadhi ya wadau bwana amesema timu kwa ujumla inacheza vizuri, lakini ule ukuta ule unaonekana umekuwa wa moto kweli kweli ule. Na mimi nikaona si vyema nikamwacha Ramadhani Mbwaduke mzee wa data aje hapa atuambie yeye ameonaje ukuta huu wa timu ya taifa ya Tanzania, hasa wale mabeki watatu ambao kimsingi wote wanatoka timu moja ya Yanga. Bana, wamecheza vizuri, lakini staili yao ya kucheza Ramadhani Mbwaduke kama imekuwa mpya hivyo, wanasema ile low block, wanakabia chini zaidi. Mwalimu Gamondi toka tuwe Tanzania na anaifundisha Yanga, tuje kuona timu yake hasa nyuma kwa anacheza hivi kama staili mpya hivi. Mwalimu wa timu ya taifa Tanzania ameitumia na amefaulu mwisho wa siku bwana, imefanya vizuri na imekuwa gumzo. Tumeingia AFCON. Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, mimi nataka tuambie hii staili ya mabeki wa Yanga inaweza kumsaidia Mwalimu Gamondi katika mashindano ambayo anashiriki hususan ligi ya mabingwa barani Afrika kwa jinsi ambavyo anacheza. Yeye hafundishi hivi kwa jinsi ambavyo tunaona. Je, itamsaidia vipi Mwalimu Gamondi kwenye mashindano hasa kimataifa?
Yes, Bwana Sisco, swali lako limekuwa zuri sana kwa sababu katika mechi ya Stars dhidi ya Algeria ni kweli katika ukuta miongoni mwa walioonyesha kiwango bora ni hao uliowataja, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Bacca, ambao walishirikiana vyema na wenzao kama Novatus Dismas Miroshi alikuwa akicheza kutoka upande wa kushoto beki tatu, pamoja na kipa Beno Kakolanya, lakini pia viungo pale kati wa ukabaji tunazungumzia Mzamiru Yassin pamoja na Sospeter Bajana, wote walikuwa wakishirikiana vyema sana katika kuhakikisha lango lao halifikiwi na washambuliaji wa Algeria kadri walivyotaka, licha kwamba walimiliki zaidi mpira. Yaani namaanisha Algeria wenyeji walimiliki sana mpira, lakini kuhakikisha hawamfikii golikipa wao Beno Kakolanya, na mwishowe kuharibu mipango kazi, kuharibu mikakati ya mwalimu Adel Amrouche wa Stars ambaye aliitaka mechi ile walau kupata sare ili Stars ipate pointi moja na kufuzu kwa fainali za AFCON au kushinda ikibidi. Lakini pia jukumu hili la kiulinzi lilifanywa pia na washambuliaji wao, viungo wa washambuliaji pamoja na mshambuliaji wao kinara katika kikosi kilichoanza. Hapa namaanisha Kibu Dennis Prosper, Haji Mnoga, Simon Happy Godi Msuva. Wote kwa pamoja walishirikiana vyema sana na hawa watatu tuliowataja walinzi kutoka katika klabu ya Yanga ambao walikuwa wakipeperusha bendera ya nchi yetu katika mechi dhidi ya Algeria. Mwishowe Stars ikapata suluhu na hatimaye kutimiza malengo yake ya kufuzu kwa fainali za AFCON, ikiwa ni mara ya tatu tu tangu taifa letu lipate uhuru, kwa sababu mara ya kwanza tulishiriki mwaka 1980, wakati huo Stars ikiwa na kocha Joel Bendera, lakini na wachezaji nyota akiwamo kina Lady Gachira Tenga ambaye ni rais wa zamani wa TFF, lakini pia walikuwepo kina Peter Tino, golikipa Juma Pondamali Mensa, kipa mwingine marehemu Othman Mambosasa na malejendari wengineo. Lakini pia tulifuzu mwaka 2019 katika fainali zilizofanyika nchini Misri, na sasa tunafuzu kwa mara ya tatu kutokana na kazi nzuri iliyoonyeshwa na wachezaji wetu wa timu ya Taifa Stars, wakiwamo hawa watatu uliowataja walinzi, Ibra Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Lakini swali lako ni la msingi Bwana Sisco, kwamba je, hiki ambacho Dickson Job, Nondo Mwamnyeto na Ibra Bacca wamekipata kwa mwalimu Adel Amrouche wa Stars katika kufanikisha mpango kazi wa kuzuia zaidi na hatimaye kupata matokeo aliyohitaji ya suluhu, je, wanaweza wakamnufaisha mwalimu Gamondi katika klabu ya Yanga kwa kupeleka maarifa hayo kwenye kikosi chao? Jibu Bwana Sisco, ndio, wanaweza. Wanaweza kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga cheza yake tangu atue nchini hivi karibuni akitoa nafasi ya Nasreddine Nabi Imeonekana ni ya kumiliki zaidi mpira, imeonekana kutumia mfumo mama wa kupanga baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, viungo ushambuliaji watatu na mshambuliaji kinara mmoja. Yanga inapiga pasi nyingi zaidi, Yanga inashambulia zaidi, Yanga inapiga mipira ya kwenda mbele, tunasema direct football, wanacheza mpira wa moja kwa moja, sio pasi za kushoto kulia na kupiga nyuma. Mwalimu Gamondi falsafa zake hazi-entertain, haziruhusu mipira mingi kuchezwa kwa pasi za kushoto kulia na nyuma, bali mipira iende mbele, na kwamba wao mara zote kukaba kwao wanaanzia kule kule juu kwa wapinzani, wanafanya high pressing, wachezaji wa mbele wanafanya shinikizo la kule kule juu. Hapa tunazungumzia Clement Mzize kwa mfano, kama anakuwepo mbele, au Hafiz Wonta Konkon, kina Pacome Zouzoua, kina Stephane Aziz Ki, akina Kennedy Musonda, Jesus Moloko na wengine wote wa Yanga, pindi wanaposhambulia basi huanza kukabia kule kule juu, tena wakifanya hivyo kwa kasi, na ndio maana katika mechi zao rasmi msimu huu wamefanya vizuri sana. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara mechi mbili wamefunga mabao 10, hawajaruhusu bao lolote kwa mtindo huu wa mwalimu Miguel Gamondi. Lakini katika mechi mbili za Ligi ya Mabingwa barani Afrika walizocheza dhidi ya Asas ya Djibouti, mechi ya kwanza walishinda 2-0, mechi ya pili 5-1. Zote walicheza kwa staili hiyo, kukabia juu, ujenzi wa mashambulizi ukianza kwa mabeki wao wakati. Hapa tunazungumzia hawa hawa Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca kwa nyakati tofauti wanavyopangwa na mwalimu Gamondi. Lakini pia hata katika michuano ya Ngao ya Jamii, Yanga walishinda dhidi ya Azam 2-0 kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Cheza yao ilikuwa hiyo hiyo ya kukabia juu, lakini pia wanapocheza mpira wanaoanzisha wale mabeki wakati ndio waanzishaji wa mchezo wa mpira, kupitisha mpira kwenye njia ili kuwafikia wapinzani na kuwadhuru. Ile tunasema build up process inaanzia pale pale nyuma kwa kipa wao Djigui Diarra au Metecha Mnata au Abu Talib Msheli, lakini kwa kuwatumia mabeki ambao ndio ambao wamekuwa stars na kung'ara katika mechi dhidi ya Algeria. Lakini hata katika mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii waliocheza dhidi ya watani zao jadi Simba, Yanga walimiliki mpira zaidi ya asilimia 56. Mabeki wao hawa walipopangwa, wale ambao walipata nafasi, cheza yao ilikuwa ndio hiyo hiyo, wao ndio wanaanzisha mipira na kuipeleka mbele. Lakini kwa mwalimu Adel Amrouche wa Stars kibao kiko tofauti. Katika mechi waliocheza dhidi ya Algeria, Stars walikabia nyuma, tunasema low block, kwa maana kwamba walikuwa wanameza mashambulizi, wana absorb mashambulizi ya Algeria, wanawaacha waje wapige pasi nyingi, wamiliki zaidi mpira katika eneo la Stars, lakini wakihakikisha wanaziba mianya yote ya kumfikia golikipa wao Beno Kakolanya. Kwa mtindo huu Dickson Job, Ibra Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto na mwenzao Miroshi walicheza vizuri sana wakishirikiana na wenzao wengine wote kuhakikisha Algeria ikiongozwa na mchezaji aliyeanza kama mshambuliaji kinara Ayman Mahias, urefu futi 6 inchi 1 wa klabu ya USM Alger, hawaleti madhara kwa kipa wao kama nilivyotoka kueleza. Sasa mwisho wa mechi dakika 90, Algeria wakamiliki mpira zaidi kwa asilimia 80.5, Stars asilimia 19.5 tu. Kwa hiyo unaona hapo bwana Sisco, ni kweli mpira ulikuwa muda mwingi unamilikiwa na Algeria. Lakini sio hilo tu. Algeria umiliki wa mpira ulitokana na kupiga pasi 538 zilizofika, huku Stars wakipiga pasi 65 tu zilizofika. Lakini pasi hizo kwa ujumla ilikuwa Algeria pasi 607, Stars pasi 143. Ila zile nilizozitaja 538 na pasi 65 zilizofika. Unaona utofauti ulivyokuwa mkubwa wa namna gani? Approach ya Stars, mwenendo, mpango kazi wa Stars ulikuwa kuachana na umiliki wa mpira. Walisusa possession, wakamiliki position. Walisusa umiliki wa mpira wao, wakaangalia nafasi. Matokeo yake Stars mpaka mwisho wa mechi wakapiga mashuti 7, moja limelenga lango. Lakini Algeria licha ya kumiliki sana mpira, mashuti waliopiga yalikuwa 12 tu kwa dakika 90, lilolenga lango ni moja tu. Kwa hiyo mashuti ya kulenga lango ilikuwa 1-1 na Stars. Lakini hata faulo walijikuta Algeria wanacheza faulo nyingi, faulo 21. Stars walikuwa very smart, walikuwa makini sana, walicheza faulo 7 tu katika dakika 90. Mwisho wa siku wakapata yale matokeo yaliyostahili. Nirudi kwenye swali lako la msingi kwa namba. Ni kweli kuna tofauti kubwa mabeki hawa Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca na Dickson Job, cheza yao wakiwa Yanga na cheza walioionyesha katika mechi dhidi ya Algeria wakiwa chini ya mwalimu Adel Amrouche ni tofauti.
Ni kama juu na chini, ni kama nyeusi na nyeupe, kwa sababu walicheza kwa falsafa tofauti. Yanga wakiwa na mwalimu Miguel Gamondi, lakini hata aliyetangulia namaanisha Nasreddine Nabi, mabeki wa Yanga wao miongoni mwa sifa zao ni kuhakikisha wao ni ball player, wana uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, wanapiga pasi na ujenzi wa mashambulizi unaanzia kwao kabla ya viungo wao wakati kudrop kupokea hiyo mipira, wakiendelea kuwashawishi wapinzani waje wafanye pressing na kisha mpira upigwe kule ambako wapinzani wanakuwa wametoka. Hiyo ndio staili ya Yanga katika kucheza tangu Nasreddine Nabi na Gamondi ameendeleza. Yanga kumiliki zaidi mpira ndio zao. Ligi kuu msimu uliomalizika wakiwa na Nabi, mfano mechi dhidi ya Polisi Tanzania, mechi ya kwanza walicheza kwenye uwanja Sheikh Amri Abeid, Yanga walimiliki mpira zaidi ya 70%. Mechi dhidi ya Mtibwa, hiyo mechi walishinda 2-1 dhidi ya Polisi. Mechi dhidi ya Mtibwa walimiliki mpira zaidi ya 70% kwenye mzunguko wa kwanza. Hata kwenye kombe la shirikisho, mechi ya kwanza wamecheza dhidi ya US Monastir kule ugenini uwanja wa Rades. Yanga walifungwa 2-0, lakini walimiliki mpira kwa 59%. Yaani hata pale walipokuwa wakifungwa au kutoa sare bado Yanga walikuwa wanamiliki zaidi mpira. Kwenye kombe la shirikisho mechi 12, 6 za hatua ya makundi, 2 robo finali, 2 nusu finali na hatimaye finali waliocheza dhidi ya USM Alger. Yanga walipiga pasi 5668. Wastani wa pasi takriban 472 kwa kila mechi. Sasa waliokuwa wakifanikisha yote ni pamoja na hawa mabeki watatu bwana Sisco anawataja. Kwa ujumla mechi zile zote za kombe la shirikisho, natolea mfano Dickson Job alikuwa ndio pasi master namba 2 ndani ya Yanga. Baada ya Yannick Bangala Litombo aliongoza kwa pasi, aliyefuatia alikuwa ni Dickson Job. Dickson Job alikuwa wa pili, alipiga pasi 327. Dakika Dickson Job alizocheza katika kombe la shirikisho akiwa Yanga kwa mechi zote alicheza dakika 926. Sasa bwana Sisco utaona dakika 926 alafu akapiga pasi 327, wastani ni takriban pasi moja katika kila dakika tatu. Yani minutes per pass ni pasi moja kila baada ya dakika tatu. Huyo Dickson Job. Bakari Nondo Mwamnyeto yeye alikuwa ni pasi master nambari 3, yani mpiga pasi mkuu namba 3. Namba 1 ni Kibangala Litombo nishamtaja, 2 Dickson Job, 3 alikuwa yeye Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa na Djigui Diarra golikipa wao. Katika kombe la shirikisho Bakari Nondo Mwamnyeto alicheza dakika 990 akapiga pasi 303. Sisco hapa napo ukigawanya utaona ni wastani wa kila baada ya dakika tatu Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa anapiga pasi moja kwenye kombe la shirikisho. Ibra Bacca yeye kwenye kombe la shirikisho alicheza dakika 720. Katika dakika hizi 720 alipiga pasi 263. Ukigawanya hapa utaona kwa wastani Ibra Bacca alikuwa anapiga pasi moja kila baada ya dakika tatu around. Hizi zote ni estimations, ni makadirio, kwa sababu ukigawanya vizuri utaona hapo ni takriban 2.7 plus anapiga pasi moja around dakika tatu pasi moja. Lakini wakiwa na Stars katika mechi hii walioicheza kimkakati dhidi ya Algeria, wachezaji hawa watatu pasi haikuwa sehemu ya majukumu yao makubwa dhidi ya Algeria, bali kuhakikisha wanaziba mianya, mpira wanawachia Algeria, wao wanaziba mianya Algeria wasilete madhara, na wakipata mpira mara moja wanauhamisha kuupeleka mbele kwa ajili ya kufanya mashambulizi ya kushtukiza wakiwategemea viberenge wao. Hapa nazungumzia Kibu Dennis Prosper, Clement Mzize alikuja kutoka baadaye, lakini pia Simon Happy God Msuva. Alipotoka Mzize na mabadiliko mengine yalifanyika, alikuja kuingia John Bocco baadaye sana, lakini pia Sopo aliingia, lakini pia alikuwa akimpigia Haji Mnoga. Sasa matokeo yake mechi nzima Dickson Job dakika 90 walizocheza dhidi ya Algeria, Stars dhidi ya Algeria, alipiga pasi mbili tu zilizofika. Ikumbukwe Stars walipiga pasi 65 zilizofika kwa dakika 90. Kwa hiyo usishangae ndugu mtazamaji na bwana Sisco, Dickson Job pasi master namba 2 ndani ya Yanga kwenye kombe la shirikisho, mechi hii dhidi ya Algeria alipiga pasi mbili tu kwa dakika 90. Maana yake kila dakika 45 kwa wastani alitoa pasi moja iliyofika. Sizungumzii zisizofika, sizungumzii kuosha mipira. Ni pasi aliyompigia mwenzake na zikafika, ni mbili. Haya. Bakari Nondo Mwamnyeto yeye mechi nzima dhidi ya Algeria alipiga pasi 4 zilizofika. Umeshaona hapo tofauti. Lakini Ibra Bacca Mechi nzima yeye kwa mabeki ndo alopiga pasi nyingi, alipiga pasi 8 mechi nzima dakika 90. Miroshi sio swali liloniuliza, lakini nikutajie tu, yeye Novatus Dismas alipiga pasi 7 kwa dakika 90 zote, pasi 7 zilizofika. Kwa unaweza ukaona katika pasi 65 kulikuwa na 7 za Miroshi, 8 za Ibra Bacca zinakuwa 15, 4 za Bakari Nondo Mwamnyeto 19, 2 za Dickson Job zinakuwa pasi 21 kati ya pasi zile walizopiga Stars 65 zilizofika. Sasa hapa ndo unaona uthibitisho kile nilichokisema, kile walichocheza mabeki hao watatu kwa Stars dhidi ya Algeria na wakapata mafanikio ni falsafa tofauti na kule wanakocheza wakiwa na Mwalimu Gamondi, hata walipokuwa na Mwalimu Nasreddine Nabi ndani ya Yanga. Swali lako ni kwamba je, watainufaisha vipi au kuna chochote atanufaika Gamondi? Ndiyo, ni kwa sababu Mwalimu Miguel Gamondi miongoni mwa michuano inayomkabili ni pamoja na ligi ya mabingwa. Wameshacheza tayari dhidi ya Asas na sasa tarehe 16 wanakwenda kucheza ugenini dhidi ya El Merreikh ya Sudan, na watarudiana na kisha kuona hatima yao kama watafanikiwa kutinga hatua ya makundi ambayo itakuwa ni rekodi kwa takriban zaidi ya miaka 20 kwenye michuano hii kuingia hatua ya makundi Yanga ligi ya mabingwa. Mara ya mwisho Yanga na ambayo ilikuwa ya kwanza tangu utaratibu wa makundi makundi wa ligi ya mabingwa uanze ni mwaka 98, Yanga iliingia hatua ya makundi, wakati wa Yanga ikiwa na mwenyekiti marehemu Mzee Rashid Ngozoma Matunda. Lakini tangu hapo mpaka msimu huu sasa umefika, Yanga haijawahi kurudi tena katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Kwa sababu hiyo, pindi itakapoingia maana yake itakuwa imefikia walau mpango kazi wa Yanga katika msimu wa 23-24. Sasa bwana sisi kwa mfano na watazamaji wako, Yanga ikiingia makundi, halafu kwenye kundi ikaja kupangwa na timu ambazo zenyewe ndio nzuri zaidi katika kumiliki mpira, zina wachezaji wenye ubora wa hali ya juu moja moja kulinganisha na Yanga, itakuwa vipi? Nikuchukulie mfano. Kwa mfano niko kwenye makundi Hamadi wamepangwa wako pamoja na Al Hilal, amini Al Ahli ya Misri ambao ni mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa. Msimu uliopita walilitwaa. Au wanakuwa na Esperance de Tunis au Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Esperance ya Tunisia, au wanakumbana na Wydad Casablanca ya Morocco. Hizi zote nilizozitaja ni timu ambazo zimewekeza sana, zina wachezaji wa ubora wa hali ya juu kama Yanga, lakini kwa sababu zimezoea kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa zina uwezo mkubwa zaidi wa kumiliki zaidi mpira inatarajiwa kwenye makaratasi. Je, ukikutana na timu ya namna hii unafanyaje? Mwalimu Gamondi atakuwa na njia nyingi za kupata suluhu kucheza na wapinzani wa namna hiyo pindi watakapokutana. Kwa sababu hizo nilizozitaja ni miongoni mwa timu bora nne za juu kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa maana kwamba namba 1 ni Al Ahly ya Misri, namba 2 ni Wydad, namba 3 ni Esperance de Tunis, namba 4 ni Mamelodi ya Afrika Kusini. Zote hizi akikutana nazo, maana yake Mwalimu Gamondi miongoni mwa mipango kazi yake moja itakuwa ni dawa ya moto ni moto. Panga kikosi kwa mtindo ule ule 4-2-3-1, miliki mpira, mchuane, mtafutane kwa open play. Nani atamzidi mwenzake itategemea dakika 90. Hiyo njia moja wapo. Njia ya pili ni pamoja na kuamua kuzuia zaidi, akafanya low block, kukawa na mpango kazi wa 5-4-1 au 4-5-1 au vyovyote atakavyoona Mwalimu Gamondi kulingana na mpinzani atakayekutana naye. Yanga ikifanya hivyo, maana yake itahitaji mabeki wake kulinda zaidi, na wakiwa wanalinda zaidi hawatahitaji kupiga pasi nyingi zaidi. Hapo ndipo tutakapoona umuhimu wa kile ambacho Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca, Dickson Job wamekipata kwa Mwalimu Adel Amrouche, ambako alicheza vizuri sana na kuiwezesha Stars kutimiza lengo lake la kupata suluhu na hatimaye kufuzu kwa fainali za AFCON zitakazofanyika Januari mwakani kule nchini Ivory Coast. Kwa hiyo nadhani nimejibu swali lako kwa numbers Bwana Cisco, kwamba kweli hawa mabeki watatu wakiwa ndani ya klabu yao ya Yanga ndio waanzishaji wa mashambulizi ya Yanga, ni wapiga pasi wakuu pale nyuma, ni wazuri mno katika kumiliki mpira na kupiga passes, kupitisha mpira kwenye njia ili kujenga mashambulizi. Lakini ndani ya Stars ya Mwalimu Adel Amrouche, mechi waliocheza dhidi ya Algeria ilikuwa ni ya kimkakati zaidi. Kumiliki mpira, kupiga passes haikuwa sehemu ya mpango wa Mwalimu Adel Amrouche katika kupata matokeo. Matokeo yake wakaonyesha kiwango bora katika uchezaji wa aina hiyo, wakaipa mafanikio timu yetu ya taifa. Hivyo wakiwa Yanga, Mwalimu Gamondi anaweza kanufaika na mbinu hizo alizozipata mabeki yake wao watatu katika kucheza low block, kwa maana kwamba mnaacha umiliki wa mpira. Kwa mfano anacheza na Mamelodi, wanawachia kina Cassius Mailula, Waendelee kumiliki huo mpira, wao wanakabia nyuma alafu wanapiga kwa counter, kwa sababu viberenge kule mbele wanavyo. Stephane Aziz Ki ana kasi, ana mashuti. Clement Mzize ana kasi, ana mashuti. Kennedy Musonda mzuri sana. Pacome Zouzoua akienda mbele mzuri, lakini wana Jesus Moloko ana kasi mzuri, lakini wana beki wao Kouassi Attohoula Yao akiungana nao hawa, basi watatengeneza huo ukuta ambao siku hiyo Mwalimu Gamondi akiamua kuzuia kwa kukabia chini, basi atafanikiwa, kwa sababu hawa mabeki watatu wameshaonyesha uwezo mkubwa wakiwa na Mwalimu Adel Amrouche. Hivyo narudia tena kusema kwamba mpango huu wa Mwalimu Adel Amrouche kuivusha Stars mechi ngumu dhidi ya Algeria, wakacheza vile na wakapata suluhu, inaweza ikamsaidia Mwalimu Gamondi katika safari yake, hususan kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika pindi atakapokutana na mpinzani ambaye anamiliki mpira zaidi kama walivyofanya Algeria. Endapo wamemudu kucheza na timu ambayo imemiliki mpira kwa zaidi ya asilimia 80 halafu haikupata bao, wakawaziba kabisa wale kina Ayman Mahias na wenzake katika kupata bao, basi Yanga pia wanaweza kanufaika pindi watapokutana na timu inayocheza kwa mtindo wa kumiliki zaidi mpira hata kwa asilimia 80. Haya ndo mafikirio yangu, ndivyo ninavyo assume, ninavyofikiria juu ya kile ambacho wachezaji hao watatu wanaweza kukitwaa kutoka kwa Mwalimu Adel Amrouche na kuhamishia kwenye Yanga yao katika michuano mbalimbali msimu huu wa 2023-24 ikiwamo Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Azam, lakini pia na hiyo Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Haya ndo maelezo yangu Bwana Sesco. Shukran jazilan.
Yes, hakika ni small small details kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Umepata kusikia eh? Bila shida wala shaka yoyote, mengi mazuri umepata kuona eh? Mzee wa data anakuambia bwana Dickson Job akiwa Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa Yanga, lakini naye bwana Bacca huyu akiwa Yanga, huwa wanachezaje na wanapigaje pasi baada ya dakika ngapi? Sio wanapigaje pasi baada ya dakika ngapi ndo wanapiga pasi zao, lakini wakiwa timu ya taifa pia umepata kusikia jinsi ambavyo wanacheza. Hakika uende wapi upate taarifa bora za michezo na burudani, endelea kubaki hapa hapa Data Sports, no bla bla. Mzee wa data una baya. Mimi nikushukuru sana kwa hiki ambacho umepata kutupatia wakati huu. Umetufungua masikio yetu, lakini pia na vichwa vyetu vimepata kuelewa mengi kutoka kwako mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.